Classic 105 Kasheshe.
You are talking about hiyo mambo ya drugs.
Yes.
And we support all businesses. Ziendelee vizuri. I hope wakiomba wataongea mambo ya muguka. Now tell me about your story ya nini kwanza before I tell you about muguka.
Let me give you a statistic here. Let me give you a statistic. And I want you to tell me.
Ya NACADA.
Yes, it's a new NACADA report. It's out and it's unbelievable reading. I want you to tell me at what age you think that drinking as a habit begins.
Drinking as a habit.
As a habit.
As a habit.
Yeah, drinking every day or every other day.
Ukipata pesa.
Give me an age.
So ukitoka university
So 22.
22, 23. 22, 23 ukishanunua Subaru 28, 30.
You think that's when habitual drinking begins?
Yes.
Can I give you the true age when habitual drinking begins in Kenya, according to the new NACADA report?
Nipatie.
11.
I tell.
11.
11, mama 11.
Not 11 a.m., 11 years old.
11 years.
Yes.
Wewe unajua huyu ni mtu wa standard 5.
11 years old.
11 anakunywa pombe ikitoka wapi? Where is the money?
I'll tell you about two things.
Huh?
Number one,
Huh?
house parties.
Ah.
Mtoto ako na birthday, you invite all your friends. Muna mpigia makofi, ana blow candles, wanaenda nje kucheza.
Yeah. Yeah. Yeah, na
Munapiga kamnyweso.
wazee wanabaki hapa peke yao.
Yes, munakunywa mpaka saa 8.
Uh-huh.
Munaenda kulala. Watoto walilala saa 5. Wanaamka mkiwa mumelala. Iko those small drinks in the glasses ambaye mumewacha.
Uh-huh.
That is where they start.
We.
Number two, ordering alcohol online. Na inatumwa na mtu wa nduthi. Anapokea kama mtoto, anakuambia nachukulia madhe yako kwa neighbor. Sawa.
Nani analipa?
Them.
Wametoa pesa wapi?
You know, 11-year-olds are not small children. So you find a lot of parents, what they do is they're going away for the weekend with their friends.
Unawapatia pesa wajifanye wana save. Yes.
Anapatia yule mtoto mkubwa, here is 5,000 in case anything happens.
Pesa kidogo.
Na you've got my number, kitu kifanyika unipigie ama upigie my sister auntie, umpigie kuja hapa haraka. We've got a problem.
Au. Na hiyo meeting DP yako nayo leo.
We've got a problem.
That's a very, very big problem.
Habitual drinking in Kenya begins at age 11, according to the new NACADA report. It's crazy.
It's shocking.
11 years old.
Wewe unajua tulikuwa nafikiri zamani bangi ndio ilikuwa drug. Bangi hii imeanza kuwa bangi. Now they're not smoking. Wanakula hizi vitu zinaitwa blue ama sijui nini, mkienda huko chochoroni, choche inaitwa choche huko slums. They are taking everything. Vitu wewe ukisnifu unakufa kama mtu mzima. Eh? Unaenda Mathare, mtoto mdogo ameshika mtoto mwingine wake. You know we need prayers. There is a problem. Na kama umesema hizo statistics inaanzia 11.
11 years old. Not 11 a.m.
Na the parents hawasaidii because hao washaingia kwa shimo already.
Yes.
Mungu tusaidie. Aki, we need prayer.